Hujambo na karibu ndani ya JCTV kutoka Johannesburg nchini Afrika Kusini. Leo ni Jumatano, Julai tarehe 15 mwaka 2026. Tulionayo mchana wa leo: DRC imetuma maafisa watatu wa jeshi mjini Goma kujiunga na utaratibu wa pamoja wa kusimamia usitishaji mapigano kati ya serikali ya Kinshasa na AFC M23. Na juhudi za kidiplomasia za kutafuta suluhisho la amani mashariki mwa DRC zinaendelea kushika kasi. Rais wa Baraza la Mawaziri la Togo na mpatanishi wa Umoja wa Afrika Faure Gnassingbé amekutana na mjumbe maalum wa Rais Felix Tshisekedi kujadili hali ya usalama na mchakato wa upatanishi katika eneo la Maziwa Makuu. Kuna hayo na mengine mengi. Naitwa Musa Useni, karibu. Habari kamili. DRC imetuma maafisa watatu wa jeshi mjini Goma kujiunga na utaratibu wa pamoja wa kusimamia usitishaji mapigano kati ya serikali ya Kinshasa na AFC M23. Maafisa hao watatu wa jeshi la FARDC waliwasili Goma tarehe 13 Julai kwa usaidizi wa Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO. Watajumuika katika kamati ya pamoja ya uhakiki wa usitishaji mapigano iliyoundwa kufuatia makubaliano yaliyotiwa saini mjini Doha mwaka 2025 kati ya serikali ya DRC na AFC M23. Kamati hiyo inajumuisha wawakilishi wa pande zote mbili kwa idadi sawa, huku MONUSCO ikitoa msaada wa kiufundi na Umoja wa Afrika, Qatar pamoja na Marekani wakishiriki kama waangalizi. Dhamira yake ni kufuatilia, kuchunguza na kuripoti ukiukwaji wa makubaliano ya usitishaji mapigano. Hata hivyo, utekelezaji wa utaratibu huo umekumbwa na changamoto kadhaa ikiwemo masuala ya ufadhili, uteuzi wa wajumbe wote na upatikanaji salama wa maeneo ya mstari wa mapambano. Wakati huo huo, hali ya usalama mashariki mwa DRC inaendelea kuwa tete huku serikali ya Kongo na AFC M23 zikiendelea kutuhumiana kwa mashambulizi dhidi ya raia katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Tunaendelea kukusogezea taarifa zetu. Juhudi za kidiplomasia za kutafuta suluhisho la amani mashariki mwa DRC zinaendelea kushika kasi. Rais wa Baraza la Mawaziri la Togo na mpatanishi wa Umoja wa Afrika Faure Gnassingbé amekutana na mjumbe maalum wa Rais Felix Tshisekedi kujadili hali ya usalama na mchakato wa upatanishi katika eneo la Maziwa Makuu. Faure Gnassingbé alikutana na waziri wa ushirikiano wa kikanda wa DRC Floribert Anzuluni tarehe 14 Julai mjini Pia nchini Togo. Mjumbe huyo alikuwa amebeba ujumbe maalum kutoka kwa Rais Felix Tshisekedi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa DRC. Mazungumzo yao yalijikita katika kuimarisha ushirikiano kati ya Kinshasa na Lomé pamoja na kujadili juhudi za upatanishi zinazolenga kurejesha amani ya kudumu katika eneo la Maziwa Makuu ambalo limekumbwa na migogoro ya silaha kwa zaidi ya miongo mitatu. Anzuluni alimshukuru Faure Gnassingbé kwa mchango wake katika kutafuta suluhisho la kudumu la mgogoro huo. Kwa upande wake, mpatanishi huyo wa Umoja wa Afrika ameendelea kufanya mashauriano na wadau mbalimbali ili kuharakisha mchakato wa amani. Mkutano huo umefanyika wakati mapigano yanaendelea mashariki mwa DRC ambapo AFC M23 inaendelea kudhibiti maeneo kadhaa katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, huku juhudi za kidiplomasia zinazoongozwa na Washington, Doha na Umoja wa Afrika zikiendelea kutafuta njia ya kumaliza mgogoro huo. Viongozi wa kikanda na wa kimataifa wameendelea kusisitiza umuhimu wa ushirikiano wa pamoja ili kufanikisha amani, usalama na utulivu wa kudumu katika eneo la Maziwa Makuu. Kwingineko ni kwamba watu wanne wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa katika shambulio la watu wenye silaha lililotokea usiku wa kuamkia leo katika mji wa Mangina wilayani Beni, mashariki mwa DRC. Hadi sasa utambulisho wa washambuliaji hao bado haujafahamika. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, watu wenye silaha waliingia katika kitongoji cha Home mjini Mangina na kuwashambulia wakazi kwa risasi, hali iliyosababisha vifo vya watu wanne na majeruhi watatu. Rais wa asasi za kiraia za Mangina, Kakule Vunyatsi, amesema kuwa baadhi ya waathiriwa walifariki kwa kupigwa risasi, huku wengine wakipoteza maisha kutokana na ajali zilizotokea wakati wa taharuki ya shambulio hilo. Baada ya mashambulizi hayo, familia nyingi zililazimika kuyakimbia makazi yao na kulala nje kwa hofu ya usalama wao. Hata hivyo, hali ya utulivu wa tahadhari imerejea katika mji huo asubuhi ya leo.
Wanaharakati wa kiraia wamezitaka huduma za usalama kuimarisha mikakati ya kuwalinda wananchi na kuwazuia wahusika wa mashambulizi hayo kuendelea kuhatarisha maisha ya raia. Mpaka sasa, mamlaka za utawala na usalama hazijatoa tamko rasmi kuhusu tukio hilo wala kubaini waliohusika na shambulio hilo. Na sasa tujielekeze mjini Kinshasa. Huko tunaarifiwa kwamba Bunge la Taifa la DRC limeanza kujadili mswada wa sheria ya mpango wa kijeshi wa miaka 2027 hadi 2030 unaolenga kuimarisha uwezo wa jeshi la DRC na kuharakisha mchakato wa kisasa wa sekta ya ulinzi nchini humo. Mswada huo uliwasilishwa bungeni na makamu waziri mkuu anayesimamia ulinzi na wapiganaji wa zamani, Guy Kabombo Muadiamvita. Serikali inasema mpango huo utatoa mfumo wa kifedha wa muda mrefu kwa ajili ya kuimarisha vifaa, mafunzo na uwezo wa operesheni za jeshi la taifa. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi, sheria hiyo imeandaliwa ili kuondoa changamoto za upangaji wa bajeti zilizojitokeza katika mpango wa awali wa miaka 2022 hadi 2025 na kuweka msingi wa jeshi la kisasa na lenye uwezo mkubwa wa kukabiliana na vitisho vya ndani na nje ya nchi. Mpango mpya umejengwa katika maeneo sita muhimu ikiwemo utawala wa kijeshi, mafunzo na utafiti, ununuzi wa vifaa vya kijeshi, uboreshaji wa miundombinu, operesheni na ujasusi wa kijeshi pamoja na maendeleo ya sekta ya viwanda vya ulinzi. Serikali pia imewasilisha mfuko maalum wa kusaidia maendeleo ya jeshi la taifa ambao unalenga kukusanya rasilimali za ziada kutoka kwa washirika na wafadhili kwa ajili ya kuimarisha uwezo wa jeshi. Hatua hiyo inakuja wakati DRC ikiendelea kukabiliwa na changamoto za kiusalama mashariki mwa nchi ambapo AFC M23 bado inadhibiti baadhi ya maeneo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini licha ya juhudi za kidiplomasia zinazoendelea kupitia michakato ya Washington na Doha. Na mwishowe kabisa, Ufaransa imeshutumu AFC M23 kwa kuendelea kudhibiti sehemu kubwa ya uzalishaji wa madini ya coltan katika eneo la Rubaya mashariki mwa DRC, ikisema mapato yanayotokana na madini hayo yanatumika kufadhili utawala unaokiuka mamlaka ya serikali ya Kinshasa. Akizungumza katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kilichoandaliwa kwa ombi la DRC mjini New York, mwakilishi wa kudumu wa Ufaransa katika Umoja wa Mataifa, Jerome Bonnafont, alisema ushindani wa kudhibiti rasilimali za asili umeendelea kuwa chanzo kikuu cha migogoro na ukosefu wa utulivu duniani. Bonnafont alieleza kuwa AFC M23 inakadiriwa kudhibiti kati ya asilimia 15 hadi 30 ya uzalishaji wa coltan duniani kupitia migodi ya Rubaya katika Kivu Kaskazini. Alisema hali hiyo inachangia kufadhili shughuli za kundi hilo na kuongeza mateso kwa wananchi wa DRC. Ufaransa pia imesisitiza utekelezaji wa azimio namba 2773 la Baraza la Usalama linalotaka kusitishwa kwa mapigano, kuondolewa kwa majeshi ya Rwanda kutoka DRC, kusitishwa kwa msaada kwa AFC M23 na kuimarishwa kwa mapambano dhidi ya biashara haramu ya rasilimali za asili. Kwa upande wake, DRC inaendelea kushinikiza mjadala wa kimataifa kuhusu usimamizi wa rasilimali za asili, ikisema matumizi mabaya ya madini yanaendelea kuchochea migogoro ya silaha na kudhoofisha juhudi za amani mashariki mwa nchi. Tamko hilo linakuja wakati juhudi za kidiplomasia kupitia makubaliano ya Washington na mazungumzo ya Doha bado hazijaleta suluhisho la kudumu, huku AFC M23 ikiendelea kudhibiti maeneo kadhaa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Ni mwisho wa habari zetu za leo mchana. Naitwa Musa Huseni. Kwa heri kwa sasa.